TV na hapa nipo na Moni Centrozone katika usiku wa Chino Kid 101. Bwana Moni, mambo vipi?
Poa.
Mimi niko poa za kwako.
Fresh kabisa.
Kama kawaida yako kupoa kinyamwezi au vipi?
Nashukuru.
Hey. Bwana Moni, tumeona leo umekuja kumsupport Chino Kid na hii ni kwa mara ya kwanza anafanya jambo kubwa kama hili, na kwa kwao tunamcount kama ni mdogo wako.
Yeah.
Una kitu gani cha kumtia moyo katika kila ambacho anapitia, kwamba ukiangalia tukikumbuka kwenye Insta story yake aliweza kuandika kwamba kuna baadhi ya watu ambao wanatamani wamsupport lakini wamekataa kumsupport.
Yeah.
Wewe kama kaka yake una nini cha kumwambia mdogo wake ambao ndo kwanza tuseme anaingia kwenye mambo haya?
Kwanza nataka kumwambia kwamba yeye anafanya vizuri kwenye game sasa hivi. Ni one of the top artists na najua ni mwaka kama mmoja toka ameanza kufanya vizuri, kwa anakutana na pressure kubwa, pengine hivyo vitu hadi anashare vitu vingine, kwa hiyo watu wengi wanamsupport, umeelewa. Kwa hiyo inawezekana pia wachache labda wamemuonesha na yeye ameona hiyo hali. Kwa hiyo as days zinavyozidi kwenda, naamini itafika muda hata kama watu wachache watakuwa wanamdisappoint, anaweza asioneshe nje, kwa sababu mimi pia nakutana na moment kama hizo, lakini pia naweza nisioneshe au pengine unaweza usijue na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo nafikiri pressure iko kubwa kwa upande wake. Kwa hiyo naamini kwanza inabidi awe naamini kwamba watu wengi wanamsupport kama hivi, sisi tupo hapa Rooftop, tupo hapa, na inawezekana ana circumstances mbili tatu ambazo anapitia, lakini you have to man up na aendelee kufanya kazi kwa bidii, na watu wengi wanamsupport, watu wengi pia wanampenda. Yeah.
Usiku wa leo una expect nini kutoka kwa Chino zaidi?
Naona nataka kutegemea kuona bonge la show, creativity ya kutosha, nategemea kuona madansa ya kutosha, wanaifanya revolution, wanaipeleka to the next level kama yeye alivyofanya, kuonesha mfano mzuri. Kwa hiyo pia mwenyewe niko hapa kwa ajili ya kuvibe na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kuenjoy, kwa ajili kuweka mark kwenye Bongo Flava.
Tukizungumzia revolution ambayo umeitaja hapa sasa hivi, Chino alianza kama mapiano lakini ameingia kwenye rap ya mapiano.
Yeah. Yeah.
Je, wewe kama Moni Centrozone una jambo lolote na Chino ambalo linakaribia?
Yeah. Hapa sasa nitamwaga mchele kwenye kuku wengi. Kwa hiyo watu wote ni familia na mimi na sikufichi.
Kidogo tu.
Mara nyingi mimi nikitoka collab zangu zinakuwaga huwezi kutarajia muda huo. Unaelewa, naweza nikakwambia hapa ngoma ipo afu isitoke, lakini naamini tunapokuja kufanya kazi, umeelewa, inakuwaga ni surprise na inakuwaga kitu ambacho watu wanashangaa kwamba kinachofanyika. Kwa hiyo tuko tunazunguka muda mwingi na naamini kitu kikubwa kitafuatia. Yeah, man.
Mzunguko wa rap umekuwa mkubwa sana kwa hapa nchini na nje ya nchi.
Yeah.
Lakini kwa nini mzunguko wa rap hauingii kwenye tunzo zozote, Grammy na tuzo zingine?
Actually Grammy bado ni mchakato mzito. Kwa hiyo kuhusiana na swala la hip hop kufanya vizuri sana recently, umeelewa, hilo ni jukumu letu sisi New Cats, wasanii wapya wa rap, kufanya kama walivyokuwa wanafanya kina Professor J, wakina kina Chidi Benz, walikuwa on top of the game. Rap inafanya vizuri zaidi East Africa, lakini we have to man up. Team inabidi zifanye kazi kwa bidii, au sio bana? Production ziongezeke, ubunifu pia, umeelewa, pia collaboration na investment. Kwa hiyo kwangu mimi na insist hivyo vitu kwa ajili ya kusababisha mziki wetu wa rap pia uweze kufika mbele zaidi. Sababu tunafanya vizuri, tunapendwa, lakini investment bado hazitoshi, teamwork bado hazitoshi, energy ambayo tunaiweka kwenye rap bado haitoshi. We have to pull up zaidi tu ya ubunifu, tunabidi tuongeze vitu vingine zaidi. Yeah.
Ukizungumza kwenye collaboration ambayo umehitaji hapa sasa hivi, Moni Centrozone, labda tunatarajia collaboration na nchi gani?
Mimi na ngoma nimefanya na sehemu kibao tuna hajatoka. Kwa mara nyingi ngoma ikitoka ndio unasema ya hii collab mwanangu wa Rwanda ilitoka, lakini nishafanya collab Nigeria, nishafanya collab South, au sio bwana? Nishafanya na washikaji tuna link nao ma US na wasanii ambao wanafanya vizuri, ma collab anakuwepo, lakini nyimbo ikitoka ndio unajua kwamba hii sasa ni collab ya Kenya imetoka, watu wa support. Kwa hiyo nyimbo zinapotoka mara nyingi ndio unakuwa unaona sasa hii imetoka. Mara nyingi sababu kazi zinafanyika nyingi na hazitoki. Kwa hiyo ni changamoto pia, kwa sababu sometimes inabidi ushoot video au mpromote nyimbo kwa pamoja na ratiba zinaingiliana. Kwa hiyo kazi tunafanya nyingi, inapotoka unashukuru, unasema hii sasa collab imetoka. Yeah.
Mimi bwana nasema tu shukrani bwana kwa muda wako ambao umetupatia, uende ukaenjoy.
Asante. One love.
Haina noma.
Peace out.